Mshukiwa mkuu wa mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 19 Nasibo Tadicha amefikishwa katika mahakama ya Isiolo lakini hakusomewa mashtaka. Baada ya upande wa mashtaka kuomba afanyiwe uchunguzi wa afya ya akili, mahakama imeagiza ripoti ya tathmini ya afya ya akili iwasilishwe ifikapo Agosti 20, huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa katika gereza la Isiolo. Familia ya marehemu imeitaka mahakama kuhakikisha haki inatendeka na kuomba simu ya marehemu ipatikane ili kusaidia uchunguzi. Wakati huo huo, Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa imeahidi kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo, huku wanaharakati wa haki za binadamu wakitoa wito wa juhudi zaidi za kukomesha visa vya ukatili wa kijinsia katika kaunti ya Isiolo.
We appreciate the process that has happened, because that has been a bit of swift action from the police and also the DCI to apprehend the perpetrator.
Nataka serikali na watu wa gender wasimame na mimi vile tayari wamesimama na mimi, especially DCI. The phone of my daughter has not been recovered. It looks like this matter need another deep intelligence investigation so that the more evidence will be provided during the processing of this issue. I appreciate the stakeholders for their standing with me.
Kesi kama hii imekuwa mingi kwa hii kaunti ya Isiolo. Tunaomba serikali ishughulike vilivyo, haki kwa familia ipatikane, na kesi kama hii tena isiwahi rudia hapa tena.